Watu watatu wamefariki dunia mkoani Tanga, wawili wakichomwa moto kwenye gari isiyokuwa na usajili, huku wengine wakiuawa kwa kushambuliwa na silaha za jadi na wafugaji wa jamii ya Kimasai. Kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Edward Bukombe amesema tukio hilo lilitokea wilaya ya Korogwe wakati watu hao walipokwenda kwa lengo la kununua mkaa. Mariam Shedafa anasimulia zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, kamanda wa polisi mkoa wa Tanga SACP Edward Bukombe amesema kuwa chanzo cha tukio hilo ni wafugaji kuwadhania marehemu hao kuwa ni majambazi baada ya kupotea njia wakiwa kwenye harakati za kumtafuta mwenyeji wao.
Na walianza kuwashambulia kwa silaha za jadi ambazo walikuwa nazo na kusababisha kifo cha Omari Mhina mwenye umri wa miaka 38 ambaye ni mwalimu wa shule ya msingi Nzugunati. Wafugaji hao waliendelea kuwasaka watu wengine waliokuwa wamekimbia, kwani walikuwa wamepeana taarifa za ishara za miruzi mayowe, na walifanikiwa kuwakamata watu hao wawili na kuwaua kwa kuwachoma moto. Marehemu mmoja alifahamika kwa jina la Ismail Bakari, ni mkazi wa Manundu, Korogwe, na marehemu mwingine hakufahamika kwa majina.
Kwa mujibu wa kamanda Bukombe ni kwamba marehemu hao wamezikwa katika eneo la tukio kutokana na miili yao kuungua vibaya kiasi cha kutotambulika, jambo ambalo limezua mgogoro kwa familia zao.
Mwili wa binadamu au mabaki ya mwili wa binadamu yakishafukiwa huwezi kuyatoa kienyeji, ni lazima sheria sasa ifate. Kwa hiyo sasa mahakama inatoa amri hiyo ili waruhusiwe sasa kwenda kuchukua hayo mabaki, kama ni, nafikiri ni taratibu tu za kimila, kwa sababu huwezi hata ukatambua kwamba huyu ni nani.
Katika hatua nyingine, jeshi la polisi mkoani hapa kwa kipindi cha tarehe 1 mpaka 24 Januari mwaka huu limefanikiwa kukamata dawa za kulevya ikiwemo bangi, mirungi zaidi ya kilogramu 200 na dawa za viwandani aina ya heroin gramu 500. Sambamba na hayo, lakini pia jeshi hilo limefanikiwa kukamata silaha za jadi, risasi 91, mitambo miwili ya kupikia pombe aina ya gongo pamoja na mafuta ya kula dumu 299 ambazo zimeingia nchini bila kulipiwa ushuru. Watuhumiwa wote wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kuchukuliwa hatua za kisheria. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.